Au atajwe kwa matusi kama walivyo watu wengine wanapoelekea kwa mashehe wengine wasioelewana nao kirai, wanaotukana na kuwakufurisha. Hapana, unayepingana naye rai mchukulie unyayo wake laini kama mtoto mdogo kateleza utelezi wa chooni. Vyoo vingine vya zamani ile tunaambiwa kwa ukiteleza kule basi ndio kwisha. Sasa hivi sasa utaumia, lakini uchafu mdogo. Kwa hiyo sasa ukawakuta watu wamekusanyika hivi wanatawassal, wanamsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, asema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Na yule unayemwona kapotea pia, waman yudlilillahu fala hadiya lahu waman yahdi llahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Na hiyo hatoki mtu, awe Ibn Taymiyyah awe mie, unaona, wote tuko katika mashia ya Mwenyezi Mungu, kupatia au kukosea.
Takupiga kwanza sogea nyuma.
Mimi naona hii ndio njia nzuri, tusitukanane wala tusikufurishane.
Ingia.
Ile tarika ya kukufurishana sio tarika yetu, sio tarika ya ahli sunna wal jamaa.
Tupia tu kwenye kipochi haijatumika.
Tarika ya ahli sunna wal jamaa kumchukulia udhuru mwenzio ndio njia nzuri. Mimi ndio ninaichagua kusema kweli kuliko njia nilizoziona nyingine za kushambuliana vibaya sana, kiasi cha kwamba nashangaa. Nimepata clip moja, mtu anasema kwenda maulidini pale na kusoma maulidi yale bora kuzini bora, maneno yale kweli jamaa, kweli hivi sio utelezi ule? Na yule anaitwa shekhe yule anasema maneno kama yale. Basi Mungu samahahu Allah, Mungu amsamehe. Pengine ndio kachukuliwa tu, lakini iko siku pengine ataamka usingizi katika usingizi kama ule. Yani hapa iwe bora kuzini kuliko maulidi. Yani hii ni bid'a ambayo inavuka mpaka katika kuzini au kunywa pombe. Kweli ndio klipu tunazozisoma. Basi yule naye wallahi, mimi sikia nikisema klipu nikasema jamani, kumbe kama hujafa hujaumbika. Shehe naye anasema ni shehe huyu, lakini ndio shehe mtaani kwake. Unaona, ndio shehe mtaani kwake, ndio mwalimu huyo mtaani kwake. Unaona maneno yale kama wenzangu, sisi napata klipu kama zile, maana siku hizi kuna klipu. Mimi zamani kuna klipu najua vipande viwili vya muhogo uliokatwa laini laini hivi ndio klipu, lakini siku hizi klipu ni maneno ya ovyo yanakuja katika mtandao, kuna klipu. Kwa hiyo wacha niseme kwamba wallahi mpaka sisi tunapata nafasi ya kukusanyika hapa na kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwenye akili ilibidi tu atamani tu kwamba apitiwe na Mtume, vumbi la kiatu cha Mtume limpate, kama lilivyowapata wenzetu, akaingia peponi. Maana ukipatwa na vumbi tu la Bwana Mtume, unaona, wala usimguse wala usifanyaje. Hakuna sahaba mmoja pale katika vita ya Badri akamwambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza, nimekuumiza, wewe umeniumiza. Yani mtu anamwambia Mtume umeniumiza, kwa hiyo nataka qisas, nataka qisas, yuridu an aqtasa minka. Rasulullah akamwachia, haya bwana, kama nilivyokuumiza tumboni na wewe niumize. Yule bwana alichofanya, alimuumizaje Mtume? Alikwenda akabusu tumbo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamshangaa, yeye imekuwa anasema mimi nataka iwe mwisho wa uhai wangu nimebusu tumbo la Bwana Mtume, nimegusa mwili wa nani? Wa Bwana Mtume, ndio nataka uhai wangu, sina kisasi wala jambo lolote. Hivi yule alielekezwa na nani? Kuna hadithi gani iliyomwelekeza afanye vile? Kuna tauqifi yoyote iliyomwelekeza afanye vile?
Na yule anajua kuwa na yeye, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Hivi ilitangulia hadithi inayomwambia kwamba ukibusu tumbo la Mtume utaingia peponi na itakuwa ndio vizuri mwisho wa maisha yako katika vita ya Badri. Hakuna tauqifi hiyo, ile imemjia mwenyewe tu kwa udarweshi wake. Kwa hiyo udarweshi umetawakafu kwa wale tulipo sasa hivi, tuko na madarweshi, kwa nini mnatuzuia? Na hiyo ni dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Lakini najua cha mwenyewe kasema maneno mazuri tu, kwa sababu namjua mdomo wake, namuogopa hata sije msikiti wa Manyema, kwa sababu akisema pale mimi nitakuwa sio. Ndio hicho kasema maneno mazuri. Kasema maneno mazuri, ingawa sijui kasema nini. Sheikh Uthmani, masha Allah, fataha Allahu alaika au laka, sema tu fataha Allahu alaika au fataha Allahu laka. Hata fataha Allahu laka, ile alaika tumeizoea na mufti katuambia tuache mazoea. Fataha Allahu alaika mazoea, lakini Sheikh Talib kasema kwamba tujitahidi tutamasak na maadili mema, ndio himma kubwa iliyomchukua aseme hivyo. Kamaliza muda wote huo kwamba tushikamane na maadili mema. Kusema kweli, hivi sasa hivi mtihani mkubwa ni maadili. Kama kweli mtu akiwa ameadabika ana maadili mema, tusingesikia klipu ile inayosema maulidi BORA KUZINI kuliko maulidi. Haionyeshi kwamba huyu mtu au walimu wake wamepata bahati mbaya, wamemlea lakini hawakufanikiwa. Kwa sababu sio kile unachokiponda ponda ukiwa muuzi kitapendeza, kingine kitakuwa hakipendezi. Unaweza ukajitahidi, lakini kama nguo vile unaweza kujitahidi unaifua, lakini haitoki madoa hiyo, hata ukitia dawa ya madoa ona. Ndio hii sasa. Siamini kwamba mimi sina matatizo na walimu wake, na matatizo na yeye mwenyewe maskini, bahati mbaya Mungu hakutaka amnyoshe. Yale si maneno ya kusema, ni maneno ya kushindwa, kwa sababu unatakiwa utoe hoja nzito itakayoweza kuthibitisha kwamba maulidi ni bid'a. Unaona, kwa sababu aya ndio hizo hizo na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sawa sawa, zikiwa zimekuja min sahihi Bukhari au min sahihi Muslim, zote sisi ala alaini wa rasi. Unaona, zote ikisomwa hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, hiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ikasema kweli. Unaona, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Hadithi sahihi, haina matatizo. Unaona, tatizo linaanzia wapi? Tafsiri. Kama mnavyoona jamani, tafsiri za Qur'ani haiko moja, mamia ya tafsiri ya wanazuoni wameifasiri Qur'ani. Qur'ani haina matatizo. Tatizo tunakosoana wapi? Ile wijhat nadhari yake katika kufasiri aya. Unaona? Kwa sababu tuna kaida ya kiusuli fiqh inasema la yalzam min sihhati dalil sihhatu listidlal, si lazima kwa kuwa dalili imesihi na hapo ulipoiweka ndio sawa. Hapana. Ukisikia watu wameharibikiwa na gari yao, wala yule mwenye weledi wa kutengeneza gari ile ili watu tupate kuondoka, anakwambia lete supana, sio supana namba kadhaa ipate kuiana na pale anapotaka kufungua. Lakini kama atasema lete supana tufungua, tutatoka hapo? Sasa tutakuwa tutoke hapo. Lazima yule aseme supana Namba kadhaa na Bolt ilete namba kadhaa, unaona, kwa sababu anajua hii ndio italeta uwiano, sio lile jina tunasopana tu, hapana. Na kwa hiyo tafsiri sio tafsiri tu, hapana, mpaka iendane hiyo tafsiri na kawaid za istinbat. Ikiendana na kawaid za istinbati, na tungalikuwa tunafuatisha hizi kawaid za istinbati, matatizo yangepungua, yasingeliondoka kabisa, lakini yangepungua. Lakini hatutaki kufuatisha kawaid tulizowekewa na wanazuoni kadima, kawaid za istinbati. Kila siku tunazidisha matatizo. Nasema isingeweza kutokea kwa mwanachuoni mkubwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema atayedhihirisha nia kwa mdomo wake, ile ikabu alimwekea. Hebu tazameni kama mnatalii, kama mnatalii, watu tatizo kutalii tu, maana mtu hiyo adhabu yake akamwekea kubwa kweli kweli, kwa sababu tu nani. Sasa na wale wanasema kule Maka labbaik katika talbia ile si nia kwa mdomo wewe kwa dhahiri, lakini Sheikhul Islam, naam, Sheikhul Islam kumbe atakuwa Sheikhul Islam, lakini yuko kwenye karne ya 8. Lakini wale wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum biihsan wale ambao radiyallahu anhum almubashshiruna bil janna, tafsiri zao walikuwa wanaelewa kwamba hapa sio ile bid'a inayokusudiwa dhalala, hapa hii hapa bid'a hasana. Na ndio maana wamezidisha vitu wakati wa Mtume, na Mtume kuna alivyovikanusha na kuna Mtume kuna alivyoviacha viendelee, hali wamevianzisha wao, hakuanzisha yeye. Na baada ya kufa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo wamezidisha vitu, wamevianzisha vitu vipya visivyofaa, wamekanushana wenyewe kwa wenyewe, na vilivyofaa wameviacha viendelee, kwa sababu walielewa kwamba kuna bid'a dhalala ina namna yake, ina kipimo chake katika hukumu na sheria, na kuna bid'a hasana ina kipimo chake. Kwa hiyo mimi naomba ni radhi sana, nimechukua muda mrefu, sikutakiwa mimi nitakiwa nijumuishe. Unaona, yani kujumuisha wakati wewe kuambia tu waliosema hongereni jamani, oya oya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.